Kila siku na kila mahali, wakulima Afrika hufanya bidii kuzalisha chakula tunachokila. Kama wajumbe wema, huitunza na kuilinda mimea na mifugo dhidi ya wadudu waharibifu, magonjwa na hali mbaya ya hewa, kuanzia shambani hadi sokoni. Licha ya kazi hii kubwa, faida ya kazi yao huwa duni kulingana na teknolojia wanayoitumia, na sana hutegemea msaada au sera za serikali ili kupata faida. Bila kujali joto kali, mvua kubwa, upepo au mafuriko, wakulima hulima mashamba yao kuhakikisha Afrika inajitosheleza kwa chakula. Fursa kubwa ya kilimo Afrika bado haijatumika ipasavyo. Tumeuona uwepo wa uwezo wa kuzalisha fursa za kiuchumi na kubadilisha kilimo cha wakulima wadogo wadogo kuwa biashara endelevu katika uwepo wa AGRA na wadau wengine katika mataifa 15 ya Afrika. Nchini Tanzania, kilimo hutoa ajira kwa takribani asilimia 66.6 ya Watanzania na huchangia asilimia 26.9 ya pato la taifa. Hii ndio sababu watunga sera wanakitazama kilimo kama nguzo muhimu katika kuhakikisha ustawi wa taifa, kwani pato la kilimo likiweza kukua kwa asilimia 10 tu kwa mwaka kwa miaka 10 mfululizo, utafiti unaonyesha taifa hilo sio maskini tena. Bila kujali kinachochochea kujihusisha na kilimo, wakulima Tanzania hukumbana na changamoto sawia, zikiwemo upatikanaji wa mitaji, utapiamlo, upatikanaji wa pembejeo, mabadiliko ya tabia nchi, uhaba na riba ya juu kwenye mikopo ya kilimo, kutokuwa na masoko ya uhakika kwa bidhaa zinazozalishwa, ujuzi na maarifa finyu kuhusu kilimo chenye kuleta tija. Tangu mwaka 2006 tumekuwa tukifanya kazi na serikali kuongeza tija na kuongeza matumizi ya mbegu zilizoboreshwa pamoja na mbolea. Pia kuwaelimisha wakulima kuhusu mbinu bora za kilimo, ikiwa ni pamoja na mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Licha ya jitihada za wadau mbalimbali kuimarisha kilimo, changamoto kama hizi zinapaswa kuondoshwa kabisa. Hivyo jitihada na mikakati zaidi zinahitajika ili kutatua changamoto hizi. Mkakati wa AGRA 3.0 2023 hadi 2027 ni muhimu katika kukuza mifumo ya chakula nchini Tanzania kwa njia endelevu ili kuongeza ushiriki wa wakulima wadogo wadogo katika masoko na biashara ndani ya nchi, katika kanda na Afrika kwa ujumla. Kuimarisha mazingira wezeshi ya kisera na kikanuni kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine kwenye sekta binafsi na washirika wa maendeleo ili kuchochea kukua kwa kilimo na mfumo mzima wa chakula. Kuongeza tija katika uzalishaji na uimara wa wakulima wadogo wadogo kupitia matumizi ya teknolojia endelevu na zilizoboreshwa. Kuboresha mifumo ya usambazaji wa pembejeo za kilimo pamoja na mbinu bora za kilimo. Ili kutimiza haya, sisi na wadau wengine tumeyapa kipaumbele mambo manne makuu ya kibiashara katika mageuzi haya ya kilimo na mifumo ya chakula: masoko na biashara shirikishi, kilimo endelevu, mbegu zilizoboreshwa, kushirikishwa kwa vijana na wanawake kama vile BBT. Ili kuendelea kulilisha bara letu, ni sharti tutimize malengo ya maendeleo endelevu kuhusu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kuboresha hali ya maisha ya jamii na kukabiliana na janga la utapiamlo duniani. Kwa pamoja na washirika wetu wa PIATA na wadau wengine, mkakati wetu mpya wa 3.0 utaongeza uzalishaji na tija katika kilimo na kuchangia katika kubadilisha maisha ya watu na kujenga jamii zinazonawiri Afrika. Kwa ajili ya watu duniani na ustawi bora zaidi, AGRA inakuza mifumo ya chakula Afrika kwa njia endelevu.